Gachagua hapa, lakini nimeenda nikakaa chini nikapiga mahesabu zangu nikaangalia hata wenye natetea hao wengine wanisaidii. Tafadhali acha nitetee Gachagua kwa sababu ukweli wa Mungu, mimi ni masemeji wa Kikuyu, nimezaa, niko na kijana anaitwa Kidero Junior, nimezaa na Kikuyu, sijaizaa na Mjaluo. Ndio hiyo kitu imefanya nisaidie masemeji wangu. Sasa mimi nataka niambie Wakenya hivi, Gachagua akienda nyumbani, Ruto abebe virago zake aende Sugoi. Hatuogopi kumwambia. Huyu Ruto mmoja huyu ameleta Wakenya wote, Wakenya wanatembea Nairobi wakiongea peke yao. Huyu Ruto anafanya mwenye alikuwa anaishi kwa nyumba ya one bedroom, sasa anaishi hapa Soweto. Mtu mwenye alikuwa anaishi kwa nyumba ya mawe, sasa ameenda kuishi kwa kibanda. Alafu unakuja unatetea hapa William Samoei Ruto. Kama Gachagua anaenda nyumbani, Ruto aende nyumbani. Hatuogopi kumwambia. Na mimi nataka niambie Wakamba, mwache kutumiwa vibaya. Mimi nataka niambie for free Wakamba.
Ati nini Kidero?
Mimi nataka niambie Wakamba for free.
Usiguze Ukambani.
Wao Wakamba hapa hata inde wao ndio wameharibu mishahara.
Usiguze Ukambani.
Mkamba ukimdanganya Mkamba.
Eh, hiyo ni Wewe unaogopa mshahara.
Wacha nikuambie Mkamba.
Unaogopa mshahara. Unaogopa mshahara na kazi.
Muinda nakuambia niletewa akikwambia Mjaluo aende muandike 30,000.
Eh.
Mkamba nasema ni Wakamba sita. Atakuwa analipa 6,000 sita.
Sasa hata kazi ya milioni hujasoma. Kazi ya milioni hujasoma.
Sasa mimi nataka niambie Wakamba, nyinyi ni watu wameenda shule, tumieni akili.
Ulitoka wapi? Eh. Nataka ulipe mshahara milioni hujasoma.
Mwache kuaibisha watu.
Ulipata wapi?
Mwache kutumiwa kama condom.
Ukitaka mshahara mdogo usome.
Nyinyi mwenyewe mnatumiwa vibaya na bado kiongozi wenu anataka upresident. Mnafikiria 2027 atapata?
Ongeza masomo upewe kazi za maana.
Bwana nyamaza nikiongea.
Umekunywa gani?
Mimi sipendangi mtu nikiongea hapo.
Natetea Ukambani bwana.
Bwana utakuja tu kutetea hapa. Microphone ziko hapo.
Bwana unatoka Ukambani bwana wewe toka.
Sasa mimi nataka niambie Wakikuyu, simameni na kijana wenyu.
Siku wewe nyamaza watu wakiongea wewe.
Sisi tunataka tuwaambie William Samoei Ruto, sisi kutoka kuingia kwa uongozi miaka 5 hakuna kitu umefanyia Wakenya. Kazi yako ni kusimama kwa magari unasema umetenga. Kazi yako ni kufanya handshake. Kazi yako ni watu kukufa. Hiyo ndio kazi umefanya maana. Mimi nataka niambie Wakenya, tuache kuangalia ukabila ati Gachagua ni Mkikuyu. Hata kama Gachagua ni Mkikuyu, lazima tutetee Gachagua. Kwa sababu huyu Gachagua ndiye anaongeanga ukweli. Huyu Gachagua ndiye anaongeanga ukweli wako. Ruto akijaribu kufanya kitu mbaya, Gachagua anatoa siri. Saa hii kuna kitu Ruto alikuwa anataka kufanya mbaya, ndio kwa sababu unaona Ruto anataka Gachagua aende nyumbani. Na mimi nataka niambie Gachagua popote huko, sisi tutasimama na hadi dakika ya mwisho. Na mimi nataka niambie Wajaluo, tuache kufuatafuata wakina Ruto. Ruto hakuna kitu anaweza kusaidia nayo. Ruto kazi anaweza kusaidia nayo vitu mbili, atenge ama kupeleke Shakahola. Hizo ni vitu anaweza kufanyia kitu ya maana. Hizo ni vitu Ruto anaweza kufanyia, ama kitu anaweza kufanyia ile shamba yake yenye uko nayo, Ruto achukue. Hiyo ndio kitu anaweza. Unaona alichukua shamba ya Lang'ata, watoto hata hawezi enda shule. Mimi nataka niambie William Samoei Ruto, wewe ndio umepora hii Kenya, hadi Kenya sasa haina kitu. Sasa mlienda kubeba pesa huko China, hiyo pesa hata tuoni. Gachagua alikuuliza yake iko wapi? Ukasema Gachagua usiongee. Ndio kwa sababu mnataka Gachagua aende nyumbani. Na mimi nataka niambie watu wa ODM. Watu kama nani? Junet. Junet kwanza hata si Mkenya.
Eh, hapo huko kwao ni inaitwaje?
Junet ni mtu mwenye walikuja na yeye. Yeye pia anaongelea vitu za Wakenya.
Arudi huko nini?
Bwana Junet, enda kwenyu Somalia uongelee vitu za huko.
Somali, ya Somali, rudi Somali.
Sisi tutaki wa Somalia kuja kutuwapanga. Huyu Junet Raila alimpatia pesa enda apatie wa nini?
Mavijana we
Mavijana wakuja wapigie Raila kura. Junet akapelekea bibi magirlfriend wake, akaenda akakula pesa ya Raila yote. Raila anafikiria ground iko sawa.
yende aende nyumbani,
Kumbe Junet amebeba pesa yote ameenda nayo.
mwizi mkubwa.
Mimi nataka niambie Junet na grupu yake iende nyumbani. Sisi tuwezi kubali viongozi wenye wana sasa hii Junet amelipwa pesa, ndio unaona Junet saa hii anatetea William Samoei Ruto. Na hii tuwezi kubali. Ruto akienda, Junet pia aende.
Hapo sawa.
Suna hapo pia kuna watu wanaweza simama. Hapo Suna kuna Wajaluo. Si hatutaki Oria simame hapo. Oria kuna kitu wanatusaidianga nayo. Waoria wanatesa mama zetu, wanaenda kwa waoshea masuruari na kuna kitu wanawapatia. Mama zetu wanaenda kwa waoshea masuruari, alafu maoria bado wanawachapa shafu. Hatukikataa kupatia kazi. Ba Maria waoria pia waende kwao.
Kidero maliza bwana.
Mimi watetea.
Maliza kesho.
Na Gachagua lazima akae na kuna mwenye anaweza toka Gachagua kwa hiyo ngozi.
Bwana Gachagua anakaa.
Mimi nataka niwaambie for free.
Right.
Mimi nataka niwaambie for free.
Yes.
William Samoei Ruto akifanya Gachagua aende, yeye pia anaenda kwao.
Yes. Yeye pia aende nyumbani.
Yes.
Hapo sawa.
Abebe na watoto wake aende nao.
Waende wote.
Na hao watoto
Kidero bwana.
Na hii ndio kweli president anasema.
amezalisha wakina nani, wakina Aisha Juma aende nao.
Waende.
Wakina Omanga mabibi zake aende nao wote. Mimi siogopi kumwambia. Na mimi Gachagua, mimi Ruto sikuogopi.
Waambie.
Hata uniue hata utakufa.
Na watu umeua hii Kenya wote wako kwa damu yako chini. Hata Ruto ameua watu wengi.
Ameua nani?
Saliwa Ogola. Ruto aliua Ogola.
You are next. You are next.
Mimi hata siogopi.
Ruto, kuja,
Mimi siogopi Ruto.
Ruto ni muuaji, aliua hadi wajenzi.
Mimi siogopi Ruto ni muuaji. Ruto ndiye aliua watu kwa kanisa. Alafu naogopa kumwambia hapa.
Ruto ni muuaji.
Ruto msafi gani? Hiyo usafi ni yake.
Sema.
Aende huko.
Safi kama pamba.
Maliza.